Naitwa Joyce Simiyu, nilienda Saudia mwezi wa tatu kufanya kazi. So venye nilifika Saudia nikapelekwa kwa bosi wangu. Kufika kwa bosi wangu nikafanya hiyo time ya ilikuwa time ya hizi sherehe zao. So like in that month I was working in three houses. Nika complain na agent wangu nikamwambia, how comes mi ni sign contract ya nyumba moja and I'm working in three houses? That's not possible. So agent wangu akaniambia, you just work, labda ni time ya hizo masherehe zao. Zikiisha labda tutajua what's up ndo tukushughulikie. So mi nikasema I cannot work in three houses. Juu my resting time nilikuwa nalala tu like 4 hours peke yake. I sleep 4 hours then I wake up. Hata hiyo usiku sasa hata hujalala juu you are not comfortable. Kwa hii nyumba si tuliambiwa tukitoka Kenya, ukiingia kwa bosi wako utapewa wifi, utapewa all personal needs, kila kitu utaprovidiwa. So mimi nilipewa some personal needs but sa wifi nikanyima, of which sasa nikipata shida I cannot complain. Sasa inabidi nitafute mtu nitume please call me, nitumie credit ya Kenya ni roam, ndo sasa ni call nyumbani niseme I'm having this issue ama niambie agent wangu. So kuambia wanakuambia tu watakusaidia watakusaidia, but ukifuatilia sana unaona kuwa hakuna step wametake. So kuna time hiyo second month nikakuwa na work, agent wangu akaniambia vumilia vumilia, bosi wangu akaanza kuwa mbaya, ananinyima chakula, ananipea yani like anaanza kuwa mbaya sana. Mpaka there is a time akaniambia, akaambia watoto wake, you know this Joy I'm going to shoot her. Sasa mi nikashangaa ananishoot for what? Mi nikauliza, why was your mother saying like that that she's going to shoot me? Akasema I don't know, my mother is just like that. Mi nikasema oh, she's just like that. Nikamwambia okay, ni sawa, nimesikia. So mi nikaanza kuwa nakaa rada kwa hiyo nyumba juu sasa siwezi kaa hivi hivi juu mtoto ashasema kumaanisha mama amesema. So kuna time nikakuwa jikoni nafanya usafi wangu, nikaona tu madam anaingia time yenye hafai kuingia kwa jikoni, akitoka kazi zake anakuja anaenda analala. Kufika naona tu anashika kisu jikoni, mimi nashangaa what's this knife for? Sasa mi kuna instinct zangu zikaniambia this madam is about to do something bad. Mi nikajipea shughuli nikatoka penye yako nikaenda kufanya kazi kwingine. Alisimama jikoni kuningoja but si kurudi. Juu I was praying, mi nilikuwa naomba saa kitu inaniambia tu Joy usiende penye madam ako. So hiyo kitu ikanipea wrong impression kwa huyo madam. Akakuwa anaanza kuwa rude, ananinyima chakula and whatever. Mi nikacall ofisi ya huku wakaniambia nivumilie. Mi nikasema mtaniambia aje nivumilie wakati niko kwa shida? Simwambie ofisi juu si namba tulipewa ya hiyo ofisi ya Saudia, tukicall haiingii. So mpaka wao wakupe namba ya ofisi nye iko at least imo ama WhatsApp ndo wapate, juu mi sikuwa na line ya Saudia. So it was very hard for me to contact my office ya Saudi. Nikawaambia, lakini nikatafuta tafuta namba mpaka nikapata. Kupigia hiyo ofisi wananiambia we will come, we will come, we will come. So mi boss wangu mbaba hakuwa mbaya sana. Mi nikamwambia, sir, I cannot take this anymore. Just take me back to the office. Akaniambia you want to go to the office because of what? Nikamwambia wewe mwenyewe ushajua where the problem is. So huyo boss hakuwa mbaya sana, akaniambia if you want to go to the office then it's okay. Akanirudisha kwa ofisi juu anaelewa bibi yake. So mi nikarudisha kwa ofisi nikasema nitafutiwe kazi. Kufika kwa ofisi juu hapo ndo najua at least kazi after 2 days. Sikupewa kazi after 2 days. Nikauliza what's happening, wakanyamaza. Wakasema just be patient. Nikangoja one week ikaisha, nauliza Mr. Omar, what's wrong? I'm not getting a job. Kaniambia just be patient. Nikakuwa patient. Juu naona watu wamekaa hapo 6 months, mtu amekaa 7 months, ana kazi 4 months. Sasa unashangaa hawa 7 months kama bado hawajapewa kazi, mi nitapewa vipi kazi mwenye nimeingia sahi? So nikakaa accommodation one month bila job. Na kwa hiyo accommodation food ni shida, tunakula once per day. Like tunaletewa hiyo rice jioni saa 10 mpaka kesho saa 10 ndo uone tena chakula. Sasa ukikaa hivyo hata maji ni shida, tunaletewa maji ya chumvi, tukiletewa fresh water labda ni kidogo tu. Sasa unajua watu wanaumia, sabuni hakuna. You understand we are all ladies, tunafaa kuoga. Hakuna maji enough.
Environment iko poa, tumefungiwa, tumelockiwa, hata ukipiga nduru hivi mtu wa nje hawezi sikia, hata mfight aje mtu wa nje hawezi sikia. Sasa tuko locked up like prisoners. So tukawaambia watu wa ofisi kama hamwezi tupea kazi tushughulikie turudi wapi? Kenya. Ikakuwa wa respond. Wakaanza sasa, wanakuja wanaume wengi wengi, wanakuja kwa room, wanatuwekea chakula juu wanajua Kenyans labda wanaweza kuwa na nguvu wawavute watoke. Tukaendelea complain na wasikisi, tukatoroka siku moja tukaenda streets, tukapigia Susan, tuko kwa street juu accommodation haitushughulikii, tunaweza kufia huko, utatusaidia aje kama agent wetu? Akatubembeleza eti turudi accommodation tutalipwa pesa. Sisi tukamwambia we cannot go back to that hostile environment. Sasa ujue mwenye utusaidia turudishe Kenya kama hakuna kazi. Susan akatuambia kama hamtaki kunisikia mjisort. Sasa tukashangaa tutajisort vipi? Tukakaa kwa jua Saudi, tukakaa tukazunguka kwa street mpaka tukachoka. Sasa the only option ilikuwa kurudi na ofisi, tukarudi. So second time tukataka kuuza kwa accommodation nyingine, of which is very wrong. Si tukakataa. So tulipokuwa tunapelekwa, tukabaki kwa barabara, tukakuwa tunabishana na tukasema si hatuwezi ingia mahali hatujui, tunajua ofisi ya Gazlan pekee. So tukakuwa in the process tunabishana, maaskari wakatukamata. After kutukamata tukapelekwa, tukatoa statement, then ndo tukapelekwa Sakan Embassy, Sakan Company. Sasa hiyo ndo imetusaidia at least tukakuja nyumbani. So mi kitu naweza sema kwa embassy ya Kenya, by the they have to do something. Mkenya uingie kwa ofisi ubishe, unataka uchekiwe vitu zako ujue zimefika wapi, unafukuzwa. Hawezi kuchekia. Lakini Mganda akiingia anafunguliwa juu anajua tu atazusha vurugu na wahudumiwe. Waganda wote wanahudumiwa juu president wao ako very strict. Ye akisikia Waganda wako accommodation anawashughulikia wote, wanaenda. Ye hataki kujua wamepitia nini, hataki na utaisikia Mganda amepelekwa jela. Lakini Wakenya wengi wamelockiwa huko kwa jela. Wakenya wengi huko wamechizi, wako kwa accommodation tu wamechizi, wamekuwa wenda wazimu. So unashangaa hata huyu atarudi aje nyumbani. Kama mwingine tulifaa kuja na yeye but akakataa juu wamemchizisha akili. Tena anataka mshahara wake wenye alifanyia kazi. Anasema me I need my salary ndo nitoke hapa.
Jina naitwa Peris Masiko Mukaya kutoka Trans Nzoia County. Mi naweza sema hivi, wasichana wengi Saudia wanateseka, wengine wako hospitalini, wengine wako kwa accommodation, hakuna usaidizi yenye wanapata kutoka Kenya. Hata wengine hawajulikani, wazazi wao wanatafuta, lakini hawajulikani penye wako. Kama serikali ya Kenya, mi naomba msaada sana, wasichana wote wa Kenya wenye wako huko warudishwe nyumbani. Kama embassy ya Uganda inafanya kazi, but embassy ya Kenya mi sioni kazi yenye nafanya kule, juu wasichana wanateseka sana. Hiyo ndio naweza sema. Na wasichana wenye wanaenda, na waomba tafadhali, Saudi hakuna kazi saa hii. Heri mkae Kenya mpate kazi ya Kenya, hata kama ni shilingi 10, uridhike na hiyo shilingi 10. Hiyo ndio naweza sema. Imeandikwa contract, nilipelekwa kwa mtu tofauti mwenye amefungiwa na serikali ya Saudi asipewe mfanyikazi yoyote. Sasa nikufika huko kujaribu kutuma pesa ikakuwa ni shida. Sasa mi hapo nikaona kuna shida hapo. Sasa siwezi jua huyu mtu alifanya nini, aliua msichana ndiye akafungiwa. Mimi nikamwambia mi sifanyi kazi hapa. Nikajaribu kupigia Susi simu, Susi aliniambia atanisaidia. Mpaka siku yenye niliamua kupigia polisi simu, mi nikaenda mwenyewe mpaka embassy, nikapelekwa Sakani. Na kuna wasichana, kuna mama mwenye Susi alipeleka asaidie Wakenya huko, anatesa Wakenya, anatesa Wakenya sana, anatesa Wakenya, anaficha chakula, anaambia watu waoshe masahani kwa choo, alafu analazimisha wasichana walale na wanaume kule ndani ndio warudishwe Kenya ama wapewe kazi. Na hao ni Wakenya wenzetu, tunaomba hao watolewe kwa hiyo kazi.
Kilifi, nimeenda Saudia in December kufanya kazi ya nyumba. So nilipofika hapo nikafanya kazi. Inafika time madam alikuwa ananiambia ataniua. Sasa aliponiambia hiyo ataniua, mi nikapigia agent ya Kenya na hakunisaidia. Nikamwambia juu kila mara alikuwa akiniambia ataniua. So nilikuwa sina venye naweza toka kwa hiyo nyumba, nilikuwa nawapigia wa, Watume gari ije nichukue ili niende kwa ofisi, lakini hawakufanya hivyo. Nikatoka pale kwa nyumba, nikashikwa na mapolisi, ndio nikapelekwa Sakan deportation, ndio nikaletwa hapa. Na mateso yenye tulikuwa tunakuta kule ni chakula, chakula pia ilikuwa ni shida. Madamu alikuwa hanipei chakula, so nilikuwa nateseka sana. So naomba mtusaidie serikali na kazi ya nyumba, alafu nilikuwa nafanya.